Lugulu hawajalipwa for the last 4 months. Bodaboda wanaowabeba kutoka Webuye wanaodai, mama mboka anadai pesa, landlords wanadai pesa. Mama amekatalia pesa kuwalipa, amejifanya CEO na yeye sio medic. In Lugulu we want a CEO who is a medic by profession. Amechukua nafasi ya human resource, amechukua nafasi ya administrator, amechukua nafasi ya finance in charge. Ameangusha zero grazing ili akuwe na tenda ya kuuza maziwa. Ameng'oa napier grass hapa, hata mnaona kule zero grazing hakuna ng'ombe. Ukienda ward x-ray haifanyi. Ukienda pale essential drugs kama Amoxil na Panadol hakuna. Mtu kama huyo anakuja kufanya nini hapa? Hatutaki alete vifo kwa wagonjwa wetu wakiwa ward wakule. Ukienda jikoni wananunua sukari kilo 2, hakuna kuni. Tumekuwa huko, hakuna kuni, hakuna chakula. Hatutaki Shakahola hapa. Ndio tunasema kwa umoja watu wa Lugulu kama community, Grace must go for Lugulu to survive.
Yes.
Kuna vijana wetu wametoka shule, wamequalify, young professionals, nataka wafanye kazi hapa, sio kurecycle human resource. Mtu ameretire kama mwalimu, amefanya kazi kaunti, anakuja kutafuta nini hapa? Si vijana mko na makaratasi?
Ndio.
Lazima mpate kazi mfanye hapa.
Lazima.
Yes. Hatutaki watu wenye wanakuwa wanafanya recycling ya human resource. Tumechoka na hiyo. Punda amechoka.
Sisi ni wakazi wa hapa mahali. Huyu mama ameconcentrate kwa mochari, amekataa concentrate kwa hospitali, ameandika watu wake peke yake. Sisi hapa kama community tumesoma, tuko na makaratasi, tukienda kuomba kazi anatuambia hakuna kazi. Baadaye tunaona ameandika watu wake kutoka kwao na marelatives wake. Sasa hiyo maneno tumekataa kama community, tunataka aende.
Wakati ameingia hapo hospitali imekuwa sawa kabisa. Ameendelea, ameuza mang'ombe huko chini, zero grazing hakuna mang'ombe. Amekuja hapa anaweka viazi, anatoa napier grass, anatoa viazi, anatoa napier grass, anaweka viazi. Mwisho anatuwekea mahindi. Mwisho ukienda hapo ndani hakuna wagonjwa. Mgonjwa akiwa ukikuwa na emergency ya mgonjwa upeleka hapo ndani, ukifikishwa, akifika tu hapo namna hii wanampatia painkiller, yani Panadol. Mwisho yake wana expect moja lifanye kazi, na wakati moja linafanya kazi au watu wa mmoja tena, yani ni kama ni biashara, sababu wanafanya na hao na huyu administrator anaitwa Grace Khaoya. So sisi kama community tunaomba gavana wetu Lusaka, hii nini yote yenye ika hapa hivi ing'olewe yote kuanzia juu mpaka chini, mpaka madaktari walipwe. Madaktari wako na madeni huku nje, wanakopa mamboga za watu, wanakopa maziwa, hawalipi. So tunaomba gavana wetu mahali penye huko utusikize sisi kama community, tumechoka na huu uongozi.
Kama serikali tunalipa kadi ya NHIF na hizo huduma ukienda hospitali hauwezi ukazipata, haswa sisi watu wa chini, kama hustler wa chini, mwaka mzima ukifanya hesabu unalipa kama shilingi 6,000 kwa ajili ya NHIF. Maana unalipa hiyo pesa ukijua kitu ambacho kinasumbua watu mashinani ni matibabu, na wakati unang'ang'ana unalipa hiyo kadi ukijua kesho ama siku moja mtu wa familia akipatwa na magonjwa ambayo huwa hayapigi hodi ama hayasemi atakuja lini, utaenda hospitali utibiwe. Ukifika hospitali, hospitali zetu wanasema hauwezi ukatibiwa kutumia kadi ya NHIF kwa sababu serikali haijaweza kupeana hizo pesa. Hivyo basi, mimi maoni yangu nasema wacha basi turudi yale maisha ya kina baba zetu na kina babu zetu, maana walikuwa wanapata huduma, wanatibiwa na wana uwezo wa kukidhi na kulipa gharama ya matibabu, kwa maana wakati zile enzi zao hakukuwa na kadi ya NHIF. Wacha serikali kama haiwezi kulipa pesa ya matibabu na watu wametoa pesa ya matibabu, wengine wamekatwa kwa mishahara pesa ya matibabu, basi wawache wasikate hizo pesa, watu waweze kurudi kwa maisha ya kitambo, watu watibiwe tu. Ukienda hospitali uende ukijua, ukijipanga kwamba kuna gharama ya kulipa pale hospitali.